Kesi ya jinai namba 18835 ya mwaka 2024 iliyokuwa inamkabili aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Yahaya Nawanda hii leo imetolewa hukumu hapa katika mahakama ya Tanzania kituo jumuishi cha utoaji haki, ambapo hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Eric Male amemwachia huru. Vilio vya furaha na machozi vilitawala katika ukumbi wa mahakama hii baada ya hakimu Male kumwachia huru Yahaya Nawanda aliyekuwa akikabiliwa na kesi ya jinai.
Shukuru tu Mwenyezi Mungu, ndio mwingi wa rehema, lakini nashukuru familia yangu, nashukuru mahakama imetenda haki, nashukuru kakangu Alex kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Ino ino ino.
Basi Mungu ni mwema, kila kitu kinatoka kwa Mungu na utukufu ni wake Mungu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Wakili Alex Mgongolwa kutoka Dar es Salaam. Leo ilikuwa inakuja kesi ya Nawanda kama mlivyokuwa mkiifuatilia, ambayo imesikilizwa kwa muda mrefu kidogo.
Nani huyo ananishusha bwana?
Kwa leo ilikuwa ni uamuzi.
Tunu unaweka nani yako juu sana.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mahakama imemwachia huru kwamba shtaka hilo halikuweza kuthibitishwa, lakini sisi kwa upande wetu tunaona kwamba mahakama imetenda haki kwa kuwa mwenendo mzima wa shauri hili ulikuwa umetawaliwa sana na weledi wa hali ya juu.
Naona kamera chini hapo, shusha chini kidogo. Nani huyu ameweka simu juu.
Tulikuwa tumeachana kabisa na kanuni za kiufundi ambazo vielelezo vyote ambavyo vilitakiwa kuingia katika mwenendo huu viliingia, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba dhana kubwa ya kisheria ni namna uchambuzi wa ushahidi na sio kanuni za kiufundi. Kwa hiyo pande zote mbili tulipewa wasaa wa kutosha. Upande wa mashtaka walipewa wasaa wa kutosha wa kuleta mashahidi wao na vielelezo vyao vyote. Utetezi hali kadhalika ilikuwa hivyo. Kwa leo tulikuja kupokea uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo imethibitika kwamba shauri hilo kwa mshtakiwa hana hatia yoyote na hivyo ameachiwa huru. Kwa hiyo iliyoshinda ni haki. Haki ndio iliyokuwa inatafutwa kwa kuona kwamba tukio hilo kama kweli kosa la jinai la aina hiyo ilikuwa limetendeka au hapana. Kwa hiyo kwa sisi tunayeheshimu utawala wa sheria tunaona kwamba uamuzi wa mahakama ndio ambao tunaufuata na ndio ambao ni uamuzi wa haki.
Asante.
Wakili Mtaremo. Naitwa Wakili Mtaremo. Kama alivyosema wakili mwenzangu upande wa utetezi Bwana Alex Mgongolwa. Kwa sababu swala ni kwamba ushahidi upande wa jamhuri umekosa muunganiko. Kuna ushahidi wa msingi ambao haukuletwa. Sasa usipoleta ushahidi wa msingi, ina maana hayo mashaka yanaamuliwa kwa faida ya mshtakiwa. Lakini kama alivyosema hakimu, nafikiri mlikuwepo, hakuna ushahidi wa wazi ulioonyesha utendaji wa kosa ndani ya ile gari na wakuleta, kwa sababu hata kulikuwa na mkatiko wa ushahidi ule. Kama ushahidi wa namna ile, kama ungekuwa wa picha, ungekuwa na mwendelezo, lakini ule ushahidi hakuletwa. Halafu la pili, mashahidi wenyewe wa jamhuri walisema bila ushahidi ule wa kisayansi pia kosa lisingeweza kuthibitika. Lakini la muhimu zaidi, yule mlalamikaji hakuwa mtu wa kuaminiwa. Hakuaminiwa. Ushahidi wake ukiuangalia na ushahidi wa mashahidi wengine ulikuwa unapingana sana. Kwa hiyo nadhani ndio msingi wa haki huo, kwamba mtu anathibitishwa kwa ushahidi, sio tuhuma. Wasema Waswahili wasema maji ya moto hayachomi nyumba. Pia kuteleza sio kuanguka. Basi kama alivyosema mshtakiwa mwenyewe alivyoachiwa, alisema labda hii ilikuwa ni ajali ya kutengenezewa tu, kwa sababu ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo basi ameonekana alikuwa na hatia kabisa, tangia mwanzo alikuwa na hatia. Hatuwezi kwenda katika hatua kwamba ilikuwa ni ya kusingiziwa, lakini nadhani yeye mshtakiwa amesema hayo anamwachia Mungu. Kama kusingiziwa wakati mwingine kupo, lakini yeye anamwachia Mungu. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Pengine kuna mtahitaji kufungua kesi ya kuchafuliwa kama yeye kama mkuu wa mkoa.
Kuna swali? Mteja wetu anapoonekana ni mtu wa imani sana na ni mtu wa kusamehe. Ni mtu wa kusamehe kwa sababu hayo yameshapita. Basi amesema kwamba sidhani kama tuna haja ya kumshauri hivyo. Anavyoonekana ni mtu wa kusamehe. Hata ya jamhuri ndio. Kesi yote ya jinai anayeendesha kesi ni jamhuri. Ingekuwa tu tofauti kama ingekuwa kwenye mahakama ya mwanzo, ukitendewa jinai wewe unayetendewa ndio unaendesha kesi. Lakini kesi zote kuanzia ngazi ya wilaya ikitendeka, basi jamhuri ndio inaendesha mashtaka. Ndio.
Toka hapa Mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki kilichopo Buswelu wilayani Ilemela mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.